Ajili ya fadhili zako Yesu Kristo. Ulimtuma Musa akaokoa wana wa Israeli, ulimtuma Gideoni akaokoa wana wa Israeli, ulimtuma Samsoni akaokoa wana wa Israeli, ulimtuma Baraka na Debora wakaokoa wana wa Israeli. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Nani aliye kama Yesu Kristo? Ninakuhimidi Baba yangu kwa ajili ya upendo wako mwingi, kwa ajili ya fadhili zako nyingi. Asante Yesu Kristo kwa siku njema ya leo. Asante mwenye nguvu, asante mwenye uweza, asante mwenye mamlaka. Ninarejesha heshima na utukufu Yesu Kristo. Yesu Kristo, chanzo cha baraka. Yesu Kristo, chanzo cha uhai wangu. Zako Baba, ninakushukuru kwa ajili ya upendo wako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu, asante kwa ajili ya msikilizaji huyu, asante kwa ajili ya huyu hudhuria ya kongamano iliye Bwana, asante kwa ajili ya kusanyiko iliye Bwana, asante mfalme wa milele, asante Yesu Kristo, asante kwa ajili ya watakatifu, asante kwa ajili ya watakatifu sana. Ninakutukuza Bwana kwa ajili ya watu wangu Bwana. Wewe Mungu uliyempa Musa watu, wewe Mungu uliyempa Gideoni watu, ni nani aliye kama Yesu Kristo uliyekuja ukatununua kwa damu yako Yesu Kristo, uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu, watu wa kila namna, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wote. Mungu ni nani aliye kama Yesu? Maana Mungu ni pendo, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe uzima wa milele. Yesu Kristo, ni nani aliye kama Yesu Kristo? Ninakuhimidi Yesu, ninakuhimidi Yesu, ninakutukuza Yesu, ninakutukuza Yesu, Yesu mwenye nguvu, Yesu mwenye uweza, Yesu mtenda miujiza, Yesu unayeishi, uliyekufa na ukafufuka, Baba wa utukufu, Yesu Kristo, Muumba mbingu na nchi, wewe ambaye ni muumbaji, wewe ambaye ni fundi stadi, wewe ambaye ulisema neno ikawa, uliamuru likasimama. Ninakuhimidi Yesu kwa ajili ya ukuu wa jina lako, kwa ajili ya uwezo wa jina lako. Baba, Baba, ni nani aliye kama Yesu Kristo? Wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa, bali ni Mungu wa kuogofya. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Unaitazama nchi inatetemeka, unaigusa milima inatoa moshi. Baba, asante kwa ajili ya siku njema ya leo. Baba, asante kwa ajili ya uumbaji wako. Asante kwa ajili ya kazi yako njema uliyoanzisha katika jiji la Dar es Salaam. Asante Yesu Kristo, asante Mfalme mkuu kwa ajili ya madhabahu yako takatifu. Asante Mfalme mkuu kwa ajili ya mtu wa Mungu Eliya, ninakuhimidi Bwana kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watendakazi wake Bwana, ninakutukuza Yesu Kristo, wewe ambaye ulimwambia Yoshua mtumishi wa Musa, nani kama Yesu, ni nani kama Yesu Kristo, wewe ambaye uliumba wala hukuumbwa, wewe ambaye ulisema neno ikawa, uliamuru ikasimama. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya siku njema ya leo. Baba, ninakuhimidi kwa ajili ya taifa langu. Asante Mfalme mkuu, asante kwa ajili ya Afrika, asante kwa ajili ya Afrika, asante kwa ajili ya mashujaa walioko na waliopita Bwana na wale watakaokuja. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa ajili yao. Ninakuhimidi Bwana kwa ajili ya ngazi zote tatu Bwana, ngazi ya mahakama, ngazi ya bunge na ngazi ya urais. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya serikali kuu na serikali za mtaa. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, Bwana, tazama ni kipindi ambacho tunaendea kwa ajili ya kuchagua uongozi wa serikali za mtaa. Baba, ninausogeza kwako, wewe ni mwenye nguvu. Ninakushukuru Yesu Kristo, maana amani yako Yesu, amani yako ipita ufahamu akili za wanadamu. Baba, umetuhifadhi. Amani yako Yesu Kristo imehifadhi vyama vyote. Asante Yesu Kristo, asante Yesu Kristo, asante Mungu wa Eliya uliyejibu kwa moto. Asante Mungu wa Eliya uliyeleta amani. Asante Mfalme mkuu kwa ajili ya kisiwa hiki cha amani. Asante Yesu Kristo kwa ajili ya tumaini iliye Bwana. Asante mwenye nguvu zote, asante mwenye uwezo wote kwa ajili ya serikali za mtaa. Asante Yesu Kristo hata kwa ajili ya wasimamizi wa kura. Asante Yesu Kristo, asante mwenye nguvu, asante kwa ajili ya wagombea. Asante mwenye nguvu zote, ninawasogeza wagombea mikononi mwako Bwana. Mungu watu ukasimame wewe, ukasimame mwenye nguvu. Uliyesema ukiwa mwaminifu wa kidogo utatufanya kuwa mwaminifu wa kikubwa. Baba mwaminifu, uaminifu wako Bwana ukaanze katika serikali za mitaa, serikali za kijiji. Ninanene kama Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi hao Bwana. Bwana, umesema na vitu vyote, unataka dua la shukrani, unataka maombi na maombezi kwa ajili ya viongozi. Bwana, nao wamewekwa na wewe Bwana. Mungu, kusudi lako Mungu vyama vyote. Asante kwa ajili ya vyama vyote. Asante Baba, asante Mtakatifu wa Israeli, asante kwa ajili ya wajumbe, asante kwa ajili ya mwenyekiti, asante Mfalme mkuu, asante Yesu Kristo, asante mwenye nguvu zote, asante mwenye uwezo wote. Damu yako Yesu Kristo, damu yako Yesu Kristo, ninakuhimidi na kutukuza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya.
Pige Bwana Yesu makofi. Kwa kuwa Mungu ni Baba, tena ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, anastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Mungu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Twende mbele zake kwa moyo wa unyenyekevu, huku ukiomba rehema kwa ajili yako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya taifa lako na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tunajua kabisa Mungu alimtuma mtumishi wake Yona, lakini Yona alikwenda kwenye biashara, yanamaanisha alikimbilia Tarshishi, lakini kusudi la Mungu alipindishwi. Alimtuma samaki akameza Yona. Baadaye Yona alikuwa anaelekea Tarshishi, lakini akarudishwa Ninawi. Mungu anapendezeshwa na watu wanaotubu. Mungu anapendezeshwa na watu wenye kujua makosa yao na wakarudi kwake. Kwa kuwa Biblia inasema tukisema tuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama na kuziacha, yeye ni mwaminifu, atatusamehe, ataturehemu, atatusafisha na kututakasa na kuwa safi. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kuniomba, nitasikia kutoka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunahitaji rehema za Mungu hasa kipindi hiki. Tazama, ni kipindi ambacho tunakwenda katika kipindi cha uchaguzi serikali za mitaa. Haleluya! Na Mungu anasema tukiwa waaminifu kwa kidogo, atatufanya kuwa waaminifu kwa kikubwa. Omba rehema, omba huruma za Mungu. Tasoma kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 12 mpaka 14. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Haleluya! Twende mbele za Mungu kwa moyo wa toba. Labda mkini babu yako alitenda dhambi, wewe ni kizazi cha nne. Biblia inasema atapatiliza maovu ya baba zako. Ili neno Ezekieli alilioji, Bwana Mungu akabidi amwambie, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Haleluya. Nenda kuombe toba kwa ajili yako, kaombe toba kwa ajili ya watu wako, maana Mungu anasema atakuokoa wewe na watu wako. Kaombe rehema kwa ajili ya taifa lako. Nenda mbele za Mungu sasa. Nenda mbele za Mungu wakati unaisoma Zaburi ya 51 mstari kuanzia wa kwanza. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi nimejua makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Lakini wewe ujulikane kuwa na haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nao utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu wa Eliya, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu wa Eliya, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Baba mzuri mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo, Baba, watu wote ulionipa e Bwana, ninawasogeza kwako. Tazama, sisi ni waovu, sisi ni wenye dhambi. Baba, tunaomba tusamehe. Baba, tunaomba turehemu. Baba, tunaomba tusafishe. Baba, tunaomba tuoshe kwa damu yako yenye nguvu na uweza. Baba, ninaomba toba kwa ajili yangu na kwa ajili ya taifa langu. Ninaomba toba, ee Mfalme mkuu Yesu Kristo. Ninaomba rehema mwenye nguvu na uweza. Ninaomba rehema Mtakatifu wa Israeli. Baba, ninaomba unihurumie. Baba, ninaomba unisaidie. Baba, ninaomba unitakase. Yesu Kristo, ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ninarudi kwako, ee Mfalme mkuu. Nikisema sina dhambi najidanganya mwenyewe, lakini umesema ee Mungu ni mwaminifu. Nikiziungama na kuziacha, wewe utanisamehe kabisa. Baba, ninakuomba unisamehe, mimi ni mwenye dhambi e Bwana. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, chanzo cha uzima wetu, chanzo cha baraka zetu, ninaomba unihurumie Bwana. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya, rehema zako nazihitaji jioni ya leo, Mtakatifu wa Israeli, jioni ya leo mwenye nguvu zote, jioni ya leo mwenye uwezo wote. Baba, ninakuomba unisamehe. Baba, ninakuomba unihurumie. Baba, ninakuomba unitakase. Baba, ninakuomba uniweke huru tena. Damu yako Yesu Kristo, damu yako yenye nguvu zote. Baba mwaminifu Yesu Kristo, nisafishe Bwana, mimi na watu wa nyumbani mwangu, nisafishe Yesu Kristo, mimi na watu wa taifa langu. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema zako, huruma zako na fadhili zako. Mwenye nguvu na uwezo ni wewe peke yako, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Mungu wa mbingu na nchi, uketie mahali pako pa juu katika kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya Afrika. Baba, ninaomba rehema kwa ajili ya chaguzi zote. Baba, ninaomba rehema, ninaomba huruma zako e Bwana. Ninaomba huruma zako e Bwana, mwenye nguvu na uwezo ni wewe peke yako. Baba, tunaomba tuhurumie watu wako. Baba, ninaomba tuhurumie Mtakatifu wa Israeli. Hurumie jeshi letu e Bwana, hurumie jeshi letu e Bwana. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, lihurumie mahakama yetu e Bwana. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, tunaomba tusamehe, tunaomba tusafishe, tunaomba tutakase ghadhabu yako e Bwana, usimwage juu yetu e Bwana. Tunakuhitaji Yesu Kristo, kwa maana ni jana leo na hata milele. Uwale wana Israeli, nasi Bwana turehemu, nasi Bwana tuhurumie, nasi Bwana tusaidie, nasi Bwana tuhurumie, nasi Bwana tuvushe kwa neema na rehema zako. Tunakuhitaji mwenye nguvu, ee Mungu wa Eliya, wewe ambaye unatusafisha kwa moto, wewe ambaye unatuosha kwa Roho Mtakatifu, Roho yako Mtakatifu e Bwana, Roho yako aliye mwalimu na kiongozi. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, tunanyenyekea kwako e Bwana, tunanyenyekea kwako Mfalme, tunanyenyekea kwako mwenye nguvu, tunarudi kwako mwenye nguvu. Bwana amesema nirudieni mimi nami nitarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Nasi tunarudi e Bwana, taifa la Tanzania tunarudi kwako e Bwana, taifa la Tanzania tunarudi kwako e Bwana. Hii siku ya leo watu wako e Bwana, taifa takatifu la Tanzania tunalirudisha kwako tena e Bwana Yesu Kristo, uliye mfalme wa amani. Hiki ni kisiwa chako e Bwana, maana ni kisiwa cha amani. Tunaisogeza Tanzania kwako e Bwana, tunaomba tusamehe wa Tanzania, tunaomba tuhurumie wa Tanzania, tunaomba tutakase wa Tanzania. Baba, ninasogeza viongozi wa kidini wa serikali. Baba mwaminifu Yesu Kristo, tunaomba tusamehe, tunaomba tuhurumie, tunaomba tusafishe, tunaomba tutakase kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uwezo, kwa damu yako yenye mamlaka. Mungu wa rehema, Mungu wa upendo, Mungu wa huruma, Mungu wa baraka, tunaomba Mtakatifu Israeli, ee Mungu wa Eliya, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, tunaomba tusamehe wa Tanzania e Bwana, wa Tanzania e Bwana, tunaomba tusamehe, tunaomba tusamehe. Mtakatifu Israeli, Mungu wa rehema, mwenye nguvu zote, tuhurumie Bwana, tusafishe Bwana, tuoshe Yesu Kristo, tuoshe Bwana kwa damu yako yenye nguvu, tutakase Bwana. Mungu mwaminifu Yesu Kristo, Yesu Kristo mwenye nguvu na uweza, uliyesema katika neno lako, ukinikana mbele ya dunia hii iliyojaa dhambi na uzinzi, nami siku ya mwisho nitakukana mbele za Mungu na malaika wake watakatifu. Baba, tunarejea kwako, sisi ni wenye dhambi, tunaomba tusamehe, sisi ni waovu, tunaomba tusamehe. Baba mwaminifu Yesu Kristo, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba e Bwana kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, tunaomba toba e Bwana kwa ajili ya Afrika yetu e Bwana, tunaomba toba mwenye nguvu, tunaomba toba e mfalme mkuu, tunaomba toba mwenye rehema, tunaomba toba e Bwana, tuhurumie Baba, tuhurumie Mtakatifu wa Israeli. Bwana, neno lako linasema akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, akukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Ee Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa huruma, Baba Mwaminifu Yesu Kristo, mwenye nguvu na uwezo ni wewe peke yako, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, ninasogea kwako, Baba, ninasogea kwako, mimi na taifa langu tunasogea kwako Yesu Kristo, tunaomba tusamehe, tunaomba tuhurumie Baba, tunaomba tusafishe kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza. Tunarudi kwako e Bwana, tunarudi kwako e Bwana, taifa la Tanzania tunarudi kwako Yesu, tunarudi kwako Yesu, tunarudi kwako tena. Mungu mwaminifu, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, tusafishe Bwana, tutakase Bwana, tuoshe Yesu Kristo, tutakase mwenye nguvu. Baba mwaminifu Yesu Kristo, ni nani aliye kama Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa upendo, mwenye nguvu na uweza, ni wewe peke yako. Ni nani aliye kama mwamba wokovu wetu? Sisi ni kazi ya mikono yako, wewe ndio uliotufinyanga Bwana, wewe ndio uliotutoa katika matumbo ya mama zetu. Ni nani aliye kama Yesu Kristo? Maana ni wewe peke yako ulitumainisha matitio ya mama zetu. Yesu Kristo, Mungu wa rehema, Yesu Kristo, Mungu wa upendo, tuhurumie Yesu, tunarejea kwako Bwana, tuhurumie Yesu, tuhurumie mtu huyo, tuhurumie watu wake Bwana, ninakuomba msamehe, ninakuomba mhurumie, Mtakatifu wa Israeli, Yesu Kristo mwenye nguvu zote, Yesu Kristo mwenye uwezo wote, Yesu Kristo mwenye upendo wote, ni nani aliye kama Yesu mwenye nguvu zote, waliyekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea? Tunarudi kwako Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, Yesu Kristo, chanzo cha uzima wetu, chanzo cha baraka, chanzo cha huruma, chanzo cha uhai wetu, wewe peke yako Yesu Kristo, wewe ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza. Baba, ninarejea kwako hii siku ya leo, mimi na watu wa nyumbani mwangu tunakuomba tusamehe, tunakuomba tusafishe, tunakuomba tutakase kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uweza, kwa damu yako yenye mamlaka, mwingi wa upendo, mwingi wa huruma, mwenye nguvu zote, mwenye uwezo wote. Baba tusafishe, Baba tutakase, Baba tutakase, takasa Yesu Kristo, takasa maisha yetu, takasa Yesu Kristo, takasa ndoa zetu, takasa Yesu Kristo, takasa familia zetu, takasa Yesu Kristo, takasa bunge letu, takasa Yesu Kristo, takasa mahakama yetu, takasa Yesu Kristo, takasa rais wetu Bwana, takasa Yesu. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza, unastahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba mwaminifu Yesu Kristo, wewe ni Baba wa kweli. Ninakuhimidi na kukutukuza kwa ajili ya upendo wako usiokuwa na mwisho. Ushukuriwe juu mbinguni, duniani kwa amani kwa tuliochagua na kuarizia. Wewe Mungu ulitujua kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sisi ni kazi ya mikono yako e Bwana, tunaishi kwa kutumia pumzi yako e Bwana. Ni nani aliye kama mtakatifu wa Israeli? Baba mwaminifu Yesu Kristo, watoto wako e Bwana, kokote waliko duniani kote e Bwana, tunakuomba tusaidie, tunaomba tukusanye kama jinsi kuku anavyokusanya vifaranga vyake. Mwingi wa upendo, mwingi wa huruma ni wewe peke yako Yesu Kristo, chanzo cha uhai wetu. Mungu wa Eliya unaijibu kwa moto. Baba wa milele, mfalme mkuu, nimeomba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Haleluya. Kaa kidogo.